Asifiwe Yesu Kristo. Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tunaendelea na kuwatazama makundi ya watu hatari katika maisha yetu. Tumelifikia kundi la 14 nalo ni la watu wasiopenda mema. Kundi la 14 ni la watu wasiopenda mema. Wasiopenda mema hapa inamaanisha ni watu ambao wao uovu au matendo mabaya kwao ndio furaha yao. Kutenda mema kwao wao kama ndio uovu. Wao kutenda mema ndio kama kwao kama ndio dhambi. Lakini kutenda mema wanahesabu kama kitu cha hovyo kinachowapotezea muda. Isipokuwa wao katika kutenda mabaya wanaona ndio mema yao na ndio pato lao, ndio faida yao. Kwa hiyo kundi la hivi ambalo ninakueleza habari zake la wasiopenda mema ni watu ambao kwa kweli unapaswa kujiepusha nao, kwa sababu ukisema nao vizuri wanaona kama umewatukana. Ukisema nao vizuri wanaona kama unawagasi. Kwa hiyo hawataki mema kabisa, hawataki ushauri wako, hawataki maneno yako. Wao ndio wanaojua kuliko wewe. Kwa hiyo kila kitu wao ndio wanaojua. Watenda hawa ni watu ambao hawataki mema. Ukiwa kwenye kikao na wao, wewe hujui kitu, lakini wao ndio wanasema si ndio tunajua, tufuate sisi. Kwa hiyo hawa wasiopenda mema ni watu ambao hawataki kuona mtu mwingine anatangulia mbele yao. Hapana, wanataka wao ndio watangulie. Wasiopenda mema, ukifanikiwa kwao ni shida, lakini wangependa wewe ubaki katika hali ya umaskini. Ukifanikiwa tu, oh, wanaumia, wanaumia, wako tayari hata kumaliza. Yaani hawataki mafanikio ya mtu kwa ujumla. Hawataki mafanikio, wanataka wao tu ndio wafanikiwe, wao ndio wawe wanavyo, wao ndio wawe wanajua, wewe hujui. Yaani kila kitu wanataka wao ndio wawe, si wewe. Kwa hiyo watu hawa wasiopenda mema ya wengine ni watu hatari sana. Kwa hiyo ukifanikiwa, pendwa mtazamaji, uwe makini sana na watu hawa. Watakuchekea, watajaribu kupongeza, lakini mioyo yao inaumia, inaumia. Watajaribu hata kukutaka washauri ulivyofanikiwa, lakini hakuna. Ni watu ambao wanakugiribu tu, lakini mioyo yao iko mbali na wewe. Wanaumia kwa sababu ya mafanikio yako. Mungu akusaidie, Mungu akujalie uone jambo hili naloliongea ndivyo lilivyo, na ya kwamba watu wa namna hii wapo, tunaishi nao, wengine ni ndugu zetu, wengine ni jamaa zetu, lakini mioyo yao inaumizwa sana kwa mafanikio yetu. Lakini mimi nakuombea Mungu akujalie mafanikio. Waumie wasiumie, Mungu akujalie ufanikiwe. Ufanikiwe kimwili, ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kiakili, ufanikiwe kimaisha, ufanikiwe kabisa. Nikujalie pia uwe na maneno matamu, maneno ya kuwafurahisha watu. Hata wao wakikataa, lakini wewe jizoeze kuwafurahisha watu kwa maneno yako na matendo.